Umoja wetu, silaha yetu, pamoja kwa umoja,
Nguvu yetu, bila ubaguzi,
bila ukabila.
Tuungane tuijenge nchi yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kusalimu popote pale ulipo, nikitumania kuwa mzima wa afya. Hivyo nakukaribisha katika hili ambalo nitakalo kwenda kulifanya hapa siku ya leo ni katika kata la NYAMIANDA ambapo kutatolewa msaada kwa watoto wengi kabisa, watoto takriban 300 ambao ni mayatima katika kata la NYAMIANDA. Msaada huo ambao umetolewa na EUTICE EBULELA kutoka huko Marekani, ambaye ni kijana ambaye amekomalia hapa katika kata la NYAMIANDA, na siku ya leo kwa mara nyingine tena ameamua kuja kushiriki pamoja na watoto ambao ni mayatima ili kwamba waweze kufungua shule pamoja. Na hivyo utakwenda kushuhudia ili tukio kuanza mwanzo hadi mwisho kupitia AC Company TV. Na baada ya kuweza kutoa msaada hapa, ninaye mtu ambaye alikuwa anasimamia mradi huo na ambaye amesimamia tukio mzima. Nipo naye hapa, tutajaribu kusikia mawili matatu kupitia kwake. Mama, hujambo?
Si jambo.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Ange Bulela.
Siku ya leo katika kata la NYAMIANDA mliweza kutoa msaada kwa watoto mayatima ambao ni takriban 300. Imekuwaje hadi mkafikia kutoa msaada?
Kwa siku ya leo kama tulitoa msaada, haiko wa député wala nini, ni kaka ambaye alizaliwa pa NYAMIANDA, anaitwa kwa jina la EUTICE EBULELA. Kila mtu anamfahamu na ndio alitaka NYAMIANDA awapatie rentrée scolaire watoto.
Na kwa nini mliamua kuifanya tu NYAMIANDA, msifanye katika jiji la Uvira nzima?
Kwa sababu tulizaliwa hapa, ndio kwa maana tunataka watoto wa hapa kwetu, quartier yetu ya NYAMIANDA.
Na inakuwaje mpaka mkafikia kutoa msaada huu kwa watoto 300? Hivi mna kitu chochote ambacho kinaweza kikawaingizia pesa ili kwamba muweze kufanya hivi, au ni kwa sababu ya moyo mwema tu?
Kwa sababu ya moyo mwema tu ndio kwa maana tunatoa msaada.
Na ujumbe wako ni upi kwa wakaaji wa kata la NYAMIANDA na wakaaji wa Uvira nzima?
Ujumbe wangu kwa wakati ya watu wa NYAMIANDA ni kumwambia EUTICE asante kwa sababu anawasaidiaga kila mwaka, anawasaidia hii msaada ya makae.
Asante sana. Na kuna watu wengine ambao wapo nje ya nchi ambao wanaweza wakafanya kama hivi alivyofanya EUTICE EBULELA. Unawaambia nini watu kama na hao?
Hao watu kama hao wawe na moyo mwema, wawe na moyo wa upendo, na wenyewe siku moja wakumbuke kata lao au Uvira nzima, wawape na wenyewe makae kama hivi.
Na vitu ambavyo mliweza kupokeza hapa ni vitu gani?
Tulipokeza hapa makae, mabwate na bike.
Asante sana.
Amina baba.
Na baada ya kuweza kutoa msaada kama nilivyokuambia, watoto wengi waliweza kunufaika na msaada huo. Ni takriban watoto 300 ambao waliweza kunufaika na msaada wa kutoka kwa EUTICE EBULELA, ambao waliweza kutoa daftari kwa ajili ya kuanzia shule pamoja na kalamu pamoja na mathematical box. Na hapa ninao watoto wawili ambao wana vitu vyao mikononi na waliweza kunufaika na hivyo. Hivyo nitakwenda kuongea nao na kuweza kujua ni jinsi gani wanajihisi kupata vitu hivi kutoka kwa EUTICE EBULELA. Dada, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Kijana, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Jean.
Wewe ni Jean.
Ndio.
Naona uko na makaimu mikono pamoja na boîte mathematical, vimetoka wapi?
Vimetoka kwa kaka Ebulela.
Ebulela.
Ndio.
Na unajisikia kupata vitu kama na hivyo?
Namshukuru Mungu na nawashukuru pia kwa sababu tulikuwa tushakosa mavitu ya shule.
Ebulela iko pale, iko na kuangalia. Hebu mwambie kama unamshukuru.
Nakushukuru kaka Ebulela.
Asante sana. Dada Jessica, naona uko na kasashe kanwari mu mikono na bumakae kule nyuma, sijui vilitoka wapi.
EUTICE EBULELA kakaangu alinisaidia sana juu wazazi wetu walikuwa wajiuliza watatuzema kae, lakini alitusaidia kutupokeza. Mungu ambariki kule kwenye iko.
Na hivyo unajisikia yeye kupata makae kutoka kwa EUTICE EBULELA?
Najisikia niko na furaha sana.
Ndio maana uko na cheka cheka.
Ndiyo.
Kwa hiyo unamwambia nini EUTICE EBULELA?
Namwambia Mungu ambariki na mzidishie.
Asante sana. Na sio tu watoto ambao waliweza kufurahia hili ambalo limekwenda kutokea hapa katika kata la NYAMIANDA, hata pia wazazi wao pia wana mengi ya kuongea, lakini nipate kuongea na hao wawili ambao wapo karibu yangu. Kama unavyoona, mmoja yuko upande wangu wa kulia na mwingine upande wangu wa kushoto. Hivyo nitakwenda kuwauliza maswali mawili matatu ili kwamba tuweze kujua ni jinsi gani wamejisikia kuweza kupata msaada huu kutoka kwa EUTICE EBULELA ambaye yupo hapo Umarekani. Mama, hujambo?
Jambo sana baba.
Naona unapendeza sana.
Tuka nimependeza, nina furaha sana.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Riziki Shabani.
Riziki Shabani.
Ni mkaaji wa NYAMIANDA.
Asante sana. Mama, habari yako?
Mzuri.
Jitambulishe kwa majina.
Jina langu naitwa Jidite Kipendo.
Naona nyote mnatabasamu na furahi. Hebu nielezeni kuna furaha gani kwenu?
Mimi nafurahi sana kabisa, nashukuru sana kuona mtoto EUTICE EBULELA mtu anatufanyizia ja watoto kweli. Mungu ambariki, namtakia maisha marefu, Mungu amzidishie na endelea kuwa na hii moyo kabisa, asiache, aendelee kabisa.
Watoto wako wangapi ambao waliweza kunufaika na msaada huu?
Hapa kuna watoto wawili ambao walipata hii msaada, na mimi nasema namwombea Mungu ampatie maisha marefu kabisa.
Asante sana. Mama, naona una furaha sana, unazidi kutabasamu. Hebu tuambie, nigawie furaha na mimi.
Nina furaha kabisa nyingi sana tena zaidi zaidi ya sana. Juu nilikuwa sianunua hata kae moja, lakini nashukuru Mungu amsaidie kabisa huyu mama mwali tutumia makae leo, watoto kesho kwa sababu wataenda shuleni na furaha yote kabisa.
Na watoto wako wangapi ambao waliweza kupata msaada huu?
Mimi na mayatima 10 zote zimepata kabisa makae, wote ni mayatima, wote wamepata makae.
Aisee, ni furaha kweli kabisa.
Antuka nafurahi sana.
Kwa hiyo unamuombea nini kaka EUTICE EBULELA?
Bae banamwombea Mungu ambariki, amzidishie kabisa, mwaka ingine tena atukumbuke tena.
Hawa ni wazazi wa watoto ambao waliweza kunufaika na msaada huu. Mimi nauita msaada, lakini sio msaada bali ni zawadi kutoka kwa EUTICE EBULELA. Na kama unavyosikia wamesema kwamba Mungu azidi kukubariki kaka EUTICE EBULELA, Mungu azidi kuzishia, akuongezee urefu wa maisha ili kwamba uzeheke hadi uone kizazi chako cha 4 na cha 5. Basi Mungu azidi kukubariki kaka EBULELA. Nakushukuru sana kwa kuendelea kunitegea jicho lako na sikio lako katika yale yale niliyokuambia tangu mwanzo ya kwamba uje tuungane mwanzo hadi mwisho katika tukio hili, na hatimaye tumekwenda kufika mwisho. Kama unavyoona kabisa viboksi vimeshakuwa bure, vimeshakuwa vitupu na hakuna tena vitu ambavyo vinaweza kutolewa, kwa sababu watoto wote waliokuwa wameandikwa wameweza kutolewa msaada na wakaja kufurahia nao. Hata wazazi pia kama ulivyowasikia wamefurahia hilo ambalo limetokea hapo. Nikukumbushe kwamba ulikuwa nami Faraja Masa Razale Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Moses Lion, King of the Jungle. Na hivi tumefika mwisho wa kipindi hiki, tukutane katika tukio lingine. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company, Faith in Tomorrow Incorporated. Bye.